Na hizi ni ripoti mbalimbali kupitia hapa Phinu Media. Langu jina ni Edita Chiwaligo. Endelea kuwa karibu nasi, usiache kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare. Ni ziara ya Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde mkoani Katavi, ambapo amefika kwa ajili ya kusikiliza na kutatua kero mbalimbali za wananchi wa mkoani humo, hususa wachimbaji na wamiliki wa migodi.
Kwa mujibu wa sheria, leseni ya madini inaweza ikatoka sehemu yoyote isipokuwa kwenye majengo ya serikali, vyanzo vya maji, kwenye hifadhi za taifa, kwenye game reserve. Lakini ikitokea kuna ridhaa ya waziri muhusika, leseni inaweza kutolewa. Kwa mujibu wa sheria kifungu cha 120, hata nyumbani kwako mwenyekiti, unaweza kuna leseni ya mtu. Ukienda ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita ni PL, isipokuwa sheria inasema hauwezi kuanza kuitekeleza haki madini yako kabla hujamalizana na haki ardhi. Na kwa mujibu wa sheria, ardhi ni kitu chochote kilichopo juu ya uso wa dunia na chini ya uso wa dunia isipokuwa madini na mafuta. Kwa ukiwa una shamba lina madini, wewe ya kwako ni maembe, mikorosho na mahindi. Kilichopo chini sio cha kwako. Ndio sheria inavyosema, sio mimi. Sheria imefanya hivyo makusudi kwa sababu hizi ni mali asili za nchi, sio za mtu mmoja. Kwa hiyo ukitaka kuchimba kilichopo chini, nimalize kwanza mimi hapa juu na haki zangu za mimea yangu hapa juu kabla hujapata cha kwako cha chini. Sheria hairuhusu ukaanza kuchimba pasipo kumalizana na mtu mwenye haki ardhi. Ndio maana leo nimesimamisha hapa baadhi ya shughuli katika baadhi ya kampuni hapa, wasimame kwanza, kwa sababu wamekiuka utaratibu. Tukifanya hivyo itakuwa ni nchi ya maonezi makubwa, itakuwa ni nchi ambayo haitatawalika. Kwamba wewe ukipata tu leseni Tume ya Madini una uwezo kuja kuvunja nyumba mtu na kuanza kuchimba. Hapana, sheria haisemi hivyo. Lazima tufuate utaratibu. Yule bibi amekaa pale anahangaika muda wote, hela ya kwenda zake Mnazi Mmoja anashindwa, lakini watu wapo katika eneo lake, haiwezekani. Kwa hiyo naomba tuelewane ndugu zangu, sheria ndivyo inavyosema hivyo. Kama mlikuwa mnahitaji darasa la sheria, nafikiri leo mmelipata. Si ndio ndugu zangu Wanakatavi? Yale ambayo mlikuwa myajui leo mmeyajua kwa kiwango kikubwa sana. La kuhusu mitaji, tunafahamu iko changamoto kubwa mlionayo ya ukosefu wa mitaji. Tuliongea na gavana wa Benki Kuu, kuanzia mwezi wa 7 tunaanza zoezi la kuwawezesha Watanzania kwenye sekta ya madini. Tutaanza awamu kwa awamu na sekta nyinginezo. Imetengwa fedha kuanzia shilingi bilioni 300 mpaka trilioni 6. Hii sasa sio ruzuku, huu ni mkopo wa kibiashara, lakini ambao serikali inakusaidia kuweka dhamana. Inaitwa mfuko wa dhamana, shirika la mfuko wa dhamana. Kama ulitaka kuchukua mkopo wa bilioni 1 na una assets za bilioni 1, serikali inaingia katikati kwenye benki za biashara, inafanya kwa niaba yako. Kwa unaziweka zile ambazo una uwezo nazo, nyingine serikali inakufanyia kazi yenyewe. Na natumai kupitia mfumo huu tuna uwezo wa kuongeza uzalishaji. Asilimia kubwa hapa mnakwama vitu vidogo tu, mnakwama compressor, maji tu yakishajaa basi hamna pump.
Mnaachia duara iko hivi. Kwa lazima tuwasaidie. Hakuna nchi ambayo iliendelea pasipo kuwajali na kuwashika mkono watu wake. Haiwezekani. Ni muda sasa serikali iwashike mkono wachimbaji wadogo wa Tanzania, na kazi hii tutaifanya. Nimepokea maombi ya drilling rigs kwamba hapa hazijaja. Ni kweli tulinunua 5 za kwanza, tumenunua 10 zingine. Huu ni mkoa wa kimadini. Nataka niwatangazie hapa kwamba mashine moja ya kuchoronga itakuja hapa drilling rig. Na nyinyi wachimbaji nafikiri mnafahamu kuchoronga mita 100 kibiashara ni zaidi ya milioni 23. Kuchoronga mita 100 kibiashara. Hii ambayo tunaileta chini ya STAMICO, Mheshimiwa Rais alituelekeza tutoe ruzuku kwa kuchoronga mita 100 kwa mtambo wetu wa kupitia STAMICO ni shilingi milioni 11 na laki saba, nyingine serikali inagharamikia. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais, mnaweza mkafikiri tunataka tuongeze maneno tu. Hii sekta katika kipindi hiki cha miaka mitano minne amefanyia kazi kubwa sana. Kazi ni kubwa mno. Sio hicho tu, tunawatengenezea package iliyokamilika hivi sasa ya utafiti. Maana utafiti wa madini ndio hasa jambo kubwa. La kwanza, serikali tunanunua helikopta ambao tutaifunga kifaa cha kupiga picha chini ya ardhi mpaka kilomita 1 kubaini anomalies ili tuwaongoze vizuri wachimbaji wadogo. Lakini la pili, tuko hatua za mwisho za kusaini mkataba na nchi ya Hispania ya kurusha ndege katika blocks mbili ambazo zinaugusa pia mkoa wenu wa Katavi. Kwa tutarusha ndege hapa kuwaongoza vizuri. Lakini pia GST na STAMICO wameongeza ununuzi wa drones ambazo zitakuwa zinaruka zenyewe katika maeneo yenu ya wachimbaji wadogo. Sambamba na hilo, tunajenga maabara kubwa ya kisasa pale Dodoma ambayo itasaidia badala ya kwenda katika maabara binafsi mkapata uhakika wa sampuli. Serikali inapaswa kuwa mtu wa kwanza kutoa taarifa sahihi. Hatutaki taarifa leo ya maabara GST ukienda inasoma ppm 3, ukienda kwingine 27. Tunataka tuwe tuna maabara ya kisasa yenye viwango vya juu. Na kazi hii, ndugu zangu, hatuifanyi sisi tu, tunaifanya na shirika la GTK kutoka Finland. Na profesa pale yuko anakaa miezi 6 anawafundisha Watanzania namna ya kuifanya hii kazi. Hii sekta inakwenda kuleta mapinduzi makubwa sana katika uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Nafikiri ninyi wenyewe mnasikiliza na mnashuhudia kazi ambayo inakwenda kufanyika. Ndugu zangu, baada ya kuyasema haya, nikisema nitasema sana,